Devastating floods that struck on Friday evening has risen to 43 at the aftermath of Friday's floodwaters.
Families are sifting through the wreckage of their lives, waterlogged mattresses, destroyed books, swept away belongings after flash floods tore through their homes on Friday night.
Vitu zimeenda na maji, mattress nimezianika, sijui hata kazi zitakauka. Sasa ni kuomba mahali ya kulala.
Dear Lord, today I come before you for two things. Grateful for keeping me alive even though unajua my day na kutupea Wakenya amnesia. Asante. Sisi ni vipofu na viziwi na tunajua translator wetu alishadedi 2022 already. Si mnajua nani ni prezi? Si mnajua nyinyi voters ndio washenzi? Kwani hamjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe? So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wanga mjaka, kama kumbe wanga msapere, hata salamu hatapata. Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears. Na nisikiza na macho na ona na your ears. Swali, fununu ni ati system ya education ya udu. Is it true? That's why umepeleka mtoto wako akasome majuu. While graduates wanashika placards kwa traffic, mtu wa actuarial science anataka kujimada. Asante.
Yo, so this is the aftermath of 16th. So 16th we had planned a listening party. And I'm sure by now to show on all the clips, man. I don't know who to blame. Wasana blame Gava. Okay, I think partly Gava iko to blame, but pia tukienda kwa, anyway, sitaki kuingia kwa politics. You know me nishaita my fellow countrymen and politicians wajinga nyinyi. So when I did wajinga nyinyi, it was from a point of frustration. Bad leadership in Africa in to plunge into problems every time, and I feel like that can change. So that said and done, we had planned a listening party on the 16th, which didn't take place. Big up to everyone mwenye alifika, hata kama kulinyesha. I was so impressed. You know, mi nilifika, nilikaa kwa traffic for 3.5 hours. Nilipanda expressway, sasa time ya kushuka ilikuwa noma, magari hivi, traffic. And there are clips circulating online. Ah, ilikuwa mama. We've lost a couple of Kenyans, so many Kenyans, which should not be happening. So I think a couple of things should be addressed. One is the drainage. Two, we didn't know the impact of this rain. Apparently, I just saw a video on TikTok wakisema Meteorological Department had announced kwamba hii kitu itafanyika months before. So I think also government inafaa ikikuwa na such information, it should not just say it lightly. I think the next day after it rained, kulikuwa na I was driving, nilikuwa nakuja tizi actually. And niliona kulikuwa na barabara ilikuwa clear even though it was raining. I think kwa sababu wame take caution, but a very close friend of mine anaitwa Jemo, who happens to also be my like godfather, ana run a garage hapa Inda, and ah man, nilienda kuona magari zimepandiana, yani maji imebeba magari, and it's devastating to every Kenyan ambaye the rain imeaffect directly and indirectly. Manze pole. And let's just be cautious. Gari ukipatikana uko kwa gari and it's raining, kuna watu walikuwa wamekatalia kutoka kwa gari zao, and that's how they ended up. That's how they ended up dying, man. That's how I ended up, some drowned. And that can be changed. So I think pia education around flooding, let's not hope pia ati itakaa kwa muda mrefu. But God's timing is everything, si ndio? Guys, let's in this rainy season, tuvae jacket, stay warm. Check on our friends. Ukiona dalili jioni imefika, please kaa stationary mahali, avoid movement, si ndio? Vitu zikienda chini, niko chin up. Niko na fake friends walikuwa na uchina in the wilderness, and I was thirsty. Does the process know we have so much trust in it? Mbogi yangu one is special. I run on discipline, sio motivation. I've lost close friends, life ni fiko. A grown man unaona machozi na triko. Unadhani unanijua, unijui vile unanijua. Thankful to God, I was not promised jua. Ghetto bread, look at how I turned out. I don't trust luck, you know it runs out. Pronounce M's bado spelling bees. Ayayaya. Piga shughuli uchunge enemies. Mu play chess mkiplay checkers. Jua choosers Buddha are not beggars. We've pushed the listening party to the next weekend, and then we'll do it now on a Sunday afternoon. Your invite still remained. Our call, wale nilikuwa nimewa call, wale nilikuwa nimewa DM, ndawa DM. Still lazima tukam tusikie album, The Year of the Pen. Me to my people and my fellow countrymen, I got nothing but love for you, but let's be cautious, man.
Grateful for keeping me alive even though unajua my day na kutupea Wakenya amnesia.
Yeah, man. Let's be cautious. See you on the next episode, man.
Asante. Sisi ni vipofu na viziwi na tunajua translator wetu alisha dedi 2022 already. Si mnajua nani ni prezi? Si mnajua nyinyi voters ndio washenzi? Kwani hamjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe? So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wanga mjaka, kama kumbe wanga msapere, hata salamu hatapata. Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears.